Wapi? Akafungua ile kikapu, akatoa na hilo imefungwa, kichwa ya mtoto wangu iko pale. Akaniambia siku uliondoka Alshababu walituvamia kwa nyumba. Akamwambia wewe ndio umeachiwa kanisa? Akasema ndio. Wakamchinja, wakaacha kichwa, wakaondoka na mwili. Kichwa ilipewa mtoto ailete, mwili iliondoka. Wacha nisi explain zaidi. Sasa mama anasema niliogopa kutangaza kama mume wangu amefariki na wewe umeweka amri watu wafundishwe maombi. Kwa hivyo nikachukua notebook ya mume wangu niendelee kufundisha, lakini kila siku nimemweka mume wangu kwa kikapu asimame na mimi. Kwa hivyo baba, unaweza zika mtoto wako. Na akanikabidhi ile kichwa. Wamama wavumilivu kama hao tutawatoa wapi? Leo mvua ikinyesha ukuji kanisani, ukifiwa ndio kabisa unakufa na aliyekufa, huji hata kanisani. Huyo alihubiri wiki nzima na kichwa cha mume wake bila ya kuambia mtu ya kwamba, kwa sababu gani kumeacha.